Mimi ninaitwa Injinia Amos William Maganga, ni mzaliwa wa mkoa huu wa Tabora, wilaya hii ya Sikonge, eneo hili la Mibono. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mwandishi, kama ulivyosema, mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi wa kuweza kumpata mgombea atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi huwa sio mchezo. Na ikitokea kwamba huyu amepita katika mchakato wake wote na akapata bahati ya uteuzi akateuliwa, chama kikamwamini, basi ujue kwamba amepitia shughuli ambayo ni nzito. Kweli tumepitia shughuli ambayo ni nzito, lakini niwashukuru sana wananchi wa Sikonge, niwashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya mashina, matawi, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Wamefanya jambo ambalo Wanasikonge, Watanzania wote wa jimbo la Sikonge, wilaya ya Sikonge walilokuwa wanalitaka. Ninaamini kabisa, ndugu waandishi wa habari, mmeona nyewe wenyewe, mmeona kusanyiko hili, mmeona kusanyiko lililokuwa kule Sikonge, watu walivyokuwa wengi. Hii inathibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na rais wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, hawajakosea. Walichokifanya ndio ilikuwa matakwa ya Wanasikonge, kinachothibitisha ni umati mliouona. Kwa kweli ndugu zangu, niseme nawashukuru, na mimi kwa mchakato huu nimeelewa Chama cha Mapinduzi kimetaka nini, na ninasema Chama cha Mapinduzi hakitajuta, wananchi wa Sikonge hawatajuta. Nitawawakilisha kwa kadri ya maarifa yangu, uwezo wangu na nguvu zangu zote kuona kwamba Sikonge yetu inatoka pale ambapo mheshimiwa wangu ambaye atanipa kijiti kama nitapata bahati ya kuchaguliwa, kuendeleza yale yote ambayo mheshimiwa alikuwa anayapigania, na mimi nitaanzia hapo na kuongeza mengine ili kusudi Sikonge yetu iweze kusonga mbele. Sijaingia kwenye kinyang'anyiro hiki hivi hivi tu kwa kusema kwamba labda nataka niwe mbunge. Hapana, kuna mambo ambayo yamenisukuma. Kwanza moja, kama ni haki ya kidemokrasia ya kuchagua na kufanya nini na kuchaguliwa. Lakini ndugu zangu, bado tuna changamoto nyingi. Serikali yetu imefanya mambo mengi, lakini bado kuna mengi vile vile ya kufanya. Nyewe wenyewe ndugu zangu, mmetoka kutoka Sikonge mmefika mpaka hapa. Nafikiri barabara mmeiona. Jamani, hii barabara mimi kweli kabisa nimekuwa mhanga mkubwa wa hii barabara, kwa sababu toka nimeanza mchakato huu kila siku mimi napita barabara hii. Lakini hata kabla ya hayo bado hii barabara imekuwa ni changamoto kubwa sana, kutoka kule Sikonge mpaka kufika Ukiloleli kwenda mpaka Kipili. Hii barabara jamani inahitaji kuisemea, na kwa bahati nzuri mno jamani, ilani ya Chama cha Mapinduzi ni tamu. Changamoto zote ambazo tunaziona ziko huku zimeingia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini bado tuna sababu ya kwenda kule bungeni na kumshukuru rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa dhati ya mioyo yetu. Wanasikonge wote, kila nilikopita wamekuwa wakisema kama utapata bahati ya kwenda kule, nenda katoe shukurani kwa Mheshimiwa Rais, katoe shukurani kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sisi watu wa Sikonge, sisi ni wakulima na zao letu ni tumbaku. Mama Samia Suluhu Hassan ameirudisha tumbaku kwenye reli. Leo hii ndugu zangu, sisi huku Mibono, kila nyumba ina chombo cha usafiri cha moto kwa sababu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana, na hiyo ni jambo langu la kwanza kwenda kumwambia mama asante, na vile vile kuweza kuona kwamba tutafanyeje ili kusudi zao letu liweze kuimarika zaidi. Lakini kuna mambo mengine kadha wa kadha, bado huduma za afya tutafanya kwamba tuzipiganie, mambo ya elimu na mambo mengi kadha wa kadha. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba kile kituo kinajengwa, na hatutaki majengo, tunachotaka ni hospitali. Kwa maana ya kwamba tuwe na majengo, tuwe na hospitali, tuwe na madaktari, ili wananchi wa huku huduma za afya ziweze kuimarika. Lakini bado tuna mipango mbalimbali ambayo serikali inafanya. Kuna zahanati karibu kila kijiji, mipango inaendelea. Hivi tunavyosema katika kijiji cha Mibono Mpya tayari michango inaendelea kwa ajili ya kujenga zahanati hapa. Ninaamini kwa kushirikiana na wananchi wetu na serikali yetu, ninaamini kwamba tunakokwenda ni kuzuri.